Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Ni wakati mwingine tena wewe mwanafamilia wa Kisima cha Uzima TV. Na leo kwa mara nyingine tena tuko ziara ya ile ziara yetu ya mwezi mzima ambayo nilikujuza kwamba tutakuwa tukitoka kuzungukia makanisa ya section ya Temeke. Leo hii tumetoka tuko kwa mchungaji Christopher Komba, kanisa la TAG Sabasaba Holy Spirit Center, na mimi naitwa Josia Rajabu.
Christopher Sabasaba.
Tuko hapa tumeabudu pamoja, lakini tukaona tupige stori mbili tatu za kumpendeza Bwana. Pembeni ninaye mchungaji na mwangalizi wa section ya Temeke. Habari yako baba? Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri nzuri. Amina, amina.
Mungu akubariki.
Nashukuru na wewe pia.
Barikiwa kwa ibada nzuri.
Amina, amina.
Karibu baba, unaweza ukajitambulisha tena kwa faida ya watazamaji.
Asante. Asante. Asante sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Christopher Crispin Komba wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Sabasaba.
Yes.
Hapo mwanzo sasa hivi ni mwangalizi wa section ya Chang'ombe kwa jimbo letu la Temeke. Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuongea na wananchi au na wasikilizaji maneno ya Mungu. Mungu wetu ni mwema na Mungu amempenda sana mwanadamu kuliko viumbe wote, ndio maana akampa akili ya kutawala, kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa njia hiyo basi, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, namshukuru sana askofu wangu Victor Tawete wa jimbo la Temeke na makamu askofu wangu John Kamwela wa jimbo la Temeke, mtunza hazina wangu Charles Ruoga wa jimbo la Temeke na katibu wetu Ishengoma wa jimbo la Temeke. Hao wote ni viongozi wangu wa jimbo. Na mimi kama mwangalizi wa section ya Chang'ombe jimbo la Temeke, nina wasii wachungaji wenzangu wa section ya Temeke, tuwe na umoja wa kweli usiokuwa na hila ndani, tupendane na tuhubiri injili ya kweli sio na unafiki, kwa sababu Mungu anasema kwamba anakaa ndani ya mwanadamu na kile unachokifanya mwanadamu Mungu anakiona. Basi tuitii sauti ya Mungu kwa ukweli, tusiishi kwa ujanja ujanja au tusiishi kwa kupenda vitu vya dunia kuliko Mungu. Tuhubiri kweli na kweli itatuweka huru na kweli itatuletea vitu tunavyotaka vya duniani. Cha msingi tuwafundishe watu kuacha dhambi, wampende Mungu, wamtegemee Mungu, iwe shida, iwe tabu, iwe ugonjwa, wasikate tamaa, kwa sababu Mungu anapokaa ndani ya mtu, unapopitia ile shida, hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Inua viwango vya imani kwenye tatizo. Kwenye tatizo muinue Mungu. Yesu ataliangalia tatizo na wewe utamwangalia Yesu. Hapo ndio tutapata ushindi. Lakini ukiliangalia tatizo badala ya Yesu utafeli. Pepo hawa wachafu wasikusumbue, ni watu wadogo sana, ni pepo wadogo sana. Tumepewa mamlaka ya kutawala, ya kukanyaga nyoka na nge. Tunachoogopa ni nini? Tutii neno tu, tukitii neno Mungu atatutetea. Ninashukuru sana tena sana Mungu kwa kunipa nafasi, kwa kuniita niwe mchungaji ili kuchunga roho za watu wampende Mungu. Na amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Amani haipatikani kwa wanasiasa. Hakuna mwanasiasa duniani anaweza kuleta amani, hayupo. Anayeleta amani duniani ni Mungu peke yake kupitia Yesu. Tazama Farao. Farao alikuwa na moyo mgumu. Waisraeli waliteseka, walilia, lakini walishindwa kupata amani kwa sababu Farao alikuwa na moyo mgumu. Lakini walipomlilia Mungu, Mungu alipoondoa ule moyo wa jiwe akaweka moyo wa nyama, wana wa Israeli wakaachiliwa. Na leo hii nina ushauri kwa watawala wa duniani, kwa sababu leo mambo mengi duniani, vita nyingi duniani, mauaji mengi duniani yanasababishwa na watawala wa dunia, kwamba hao watawala wa dunia Mungu ndiye amewaweka kwenye huu utawala ili mtende haki kwa wananchi wanaowaongoza. Na wewe mtawala ambaye ni Kaisari, mbeba sheria, mbeba upanga ambaye ni sheria, na wewe mtumishi wa Mungu umebeba neno ambaye ni Yesu. Nyinyi wawili, Kaisari mbeba upanga na mtumishi wa Mungu abeba neno, Muwe na ushirikiano, kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu. Msikosane, msigombane, mshirikiane. Wewe Kaisari unapokwama, kimbie kwa watumishi wa Mungu wenye neno, mkae meza moja, mumuombe Mungu. Mungu ataingilia kati na kuongoza nchi zenu duniani kwa vizuri. Ndivyo Mungu anavyotaka. Lakini kama Kaisari na mbeba neno ambaye ni mtumishi wa Mungu hamtaelewana, amani duniani haipo. Ndio matokeo leo vita ni nyingi, magomvi ni mingi, watoto wasio na hatia wanakufa, wanauawa, wanakuwa vilema, lakini kisa ni watawala wa nchi tu, kati ya nchi na nchi. Na wasii watawala wote duniani, mrudieni Mungu, mrudieni Yesu, msitegemee waganga wala hirizi. Mrudieni Yesu, msione aibu. Nyinyi utawala mlionao kawaweka Mungu. Mungu anao uwezo kuwatoa wakati wowote anapotaka yeye. Sasa na wasii watawala kati ya Kaisari mbeba sheria na mtumishi wa Mungu ambaye amebeba neno, neno ni Yesu. Nyinyi wote mshirikiane. Na mara nyingi wewe Kaisari unaposhika madaraka unawaita watumishi wa Mungu wabeba neno kukuombea na kuwapa. Kwa hiyo msipishane, muelewane, mshirikiane ili nchi zenu duniani zipate kuwa na amani. Baba, katika jina la Yesu, nawaombea watawala wote duniani, wale wenye mioyo migumu kama Farao, ondoa mioyo yao. Weka moyo wa nyama kwa kila mtawala, kati ya Kaisari na watumishi wa Mungu, waelewane ili waongoze nchi zao kama Mungu ulivyowakusudia kuongoza. Umoja wa kweli unatoka kwa Mungu. Amani ya kweli inatoka kwa Mungu. Majeshi au vita hayaleti amani, sana sana yanazidi kuangamiza wanadamu, bali Yesu Kristo Bwana wa amani, ukiingia kwa watawala hawa na watawala hawa wakikubali kutawaliwa na wewe, na wale wanaowatawala watapata neema kutoka kwa wanaowatawala. Baba, asante kwa haya machache. Naiombea dunia, naiombea na nchi yangu pia Tanzania. Tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi. Naomba malaika wema walio upande wa Mungu wazunguke nchi ya Tanzania kwa wagombea wote wanaogombea. Wale wote wanaotumia nguvu za giza, Mungu waengue. Weka wote wenye hofu ya Mungu, uwapitishe wenye hofu ya Mungu, wenye kukubali kutawaliwa na Mungu, ili nchi yetu iwe na uchumi mzuri, iwe na siasa nzuri duniani. Nikitazama duniani leo, amani imebaki Tanzania tu, bali Watanzania hawajielewi. Na amani ni kwa sababu tunampenda Mungu. Kwa hiyo Mungu mbariki rais wetu, mlinde rais wetu na viongozi wake, vyombo vya ulinzi na usalama, bunge, mahakama, wote hao watawaliwe na Mungu, watende haki kwa wananchi wanaowaongoza. Baba, wabariki, walinde, watunze, wape neema ya ufahamu wa juu. Popote watapotembea, sema nao kwenye mioyo yao. Atakapokengeuka warudishe kwenye kweli, ili nchi yetu iendelee kuongoza amani duniani. Maana duniani amani imebaki Tanzania tu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu, Mungu abariki wananchi wetu, na pia Mungu mbariki askofu wetu mkuu wa Tanzania Assemblies of God Barnabas Mtokambali. Mpe afya njema, ni askofu wangu nampenda, mlinde, mtunze. Baba, asante kwa sababu sikia maombi haya, na naamini umekwenda kuiponya nchi yetu na umekwenda kumlinda askofu wangu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba na kushukuru, amina. Basi.
Amen.
Amen.
Mwanafamilia wa Kisima cha Uzima TV, nimesikia ujumbe mzuri na nikawa nimenyamaza kwa sababu kwamba ni ujumbe ambao sikutarajia, kwa sababu mchungaji na mwangalizi wamesema kwamba watu wawili wakikutana amani inakuwepo, mbeba sheria na mbeba neno la Mungu, shikamana hawa watu, kutakuwa na amani.
Kaisari neno la Mungu, watumishi wa Mungu na Kaisari.
Ni ujumbe mzuri sana, si kwa Tanzania tu, duniani. Basi Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Ni mwendelezo wa ziara yetu ya mwezi mzima katika makanisa ya section, ambapo leo tulikuwa kwa mwangalizi, wiki ijayo tutakuwa sehemu nyingine, na kuacha nikisema bye bye.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.